Mtazamaji, Naibu Rais Kithure Kindiki ametetea mpango wa mgao wa elimu wa serikali akisisitiza kuwa utawala wa Kenya Kwanza umejitolea kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanapata msaada wa kifedha unaohitajika na hakuna mwanafunzi anayenyimwa fursa ya kusoma kwa kukosa karo.
Ametoa mfano wa ongezeko la ufadhili wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu kipenda HELB kutoka shilingi 36 hadi shilingi 41 bilioni, akitaja kama ushahidi tosha wa dhamira ya serikali kusaidia wanafunzi wote nchini.
Tumpate mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo.
Safari hii Profesa Kithure Kindiki alipiga kambi katika eneo la Mlima Kenya ambapo alizuru kaunti za Nakuru, Laikipia na Embu katika msururu wa hafla za uwezeshaji wa kina mama na vijana kiuchumi. Katika ziara hiyo alitumia muda wake kujibu masuala muhimu yaliyoibuliwa na Wakenya na kutoa ufafanuzi kuhusu masuala nyeti yanayohusu ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza.
Serikali haitarudisha nyuma mambo ya kufadhili elimu ya msingi ya bure. We will continue funding our basic education the way we have always done it. And there is no turning back, because that is what has made our education system be respected globally.
Aidha, alitetea juhudi za serikali za kuwezesha wananchi kupitia vikundi vya kijamii katika ngazi ya mashinani, akiwahimiza Wakenya kuzingatia maendeleo na kutopotoshwa na wakosoaji au wapinzani wa kisiasa wanaolenga kuvuruga ajenda ya serikali.
Na hii mambo ya empowerment, hata msijisumbue waheshimiwa, we don't have to defend it. Wale beneficiaries wa hii empowerment wanajua maana yake. Ule anapiga kelele huko hajui maana. Na Waswahili walisema asiyejua maana haambiwi maana.
And Your Excellency, in conclusion, take heart. Yesterday I heard somebody saying that the empowerment programs you are doing are meaningless and useless. And arrogantly they were asking, what can 1,000 shillings do?
We are being kept busy fighting imaginary wars from somebody who has never told his story to Kenyans on how he is going to do to take this country forward. Lakini usije hapa utuambie watu ya Laikipia one term. Watu ya Laikipia Kasongo must go. Watu ya Laikipia Kindiki namna hii.
Haya yanajiri huku serikali ikiendelea kupokea lawama kutoka kwa umma na viongozi kuhusu utekelezaji wa wazi wa mipango hiyo ya uwezeshaji. Margaret Kimathi, NTV.